Mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Tumaini Media, leo ikiwa ni siku ya Jumamosi baada ya Jumatano ya Majivu ambayo ni tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka 2022, anayekuletea tafakari ya leo ni mimi Padre Rogasian Msafiri, mlezi wa shule ya Kanisa Katoliki ya Biblia, Ufuasi na Uenezaji Injili, Agape Center iliyoko Mbezi Temboni, kibanda cha mkaa. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 58 aya ya 9b hadi ya 14, na somo la Injili linatoka katika Injili ya Luka sura ya 5 aya ya 27 hadi ya 32. Na sasa tusikilize somo la Injili. Siku ile Yesu akaona mtoza ushuru jina lake Lawi ameketi forodhani, akamwambia, nifuate. Akaacha vyote, akaondoka, akamfuata. Na Lawi akamfanyia karamu kubwa nyumbani mwake. Palikuwa na mkutano mkuu wa watoza ushuru na watu wengineo waliokuwa wameketi chakulani pamoja nao. Ikawa Mafarisayo na waandishi wao kuwanung'unikia wanafunzi wake wakisema, mbona mnakula na kunywa pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? Yesu akajibu akawaambia, wenye afya hawana haja na tabibu, isipokuwa walio hawawezi. Sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi wapate kutubu. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapenzi, Bwana wetu Yesu Kristo anasema, sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi ili wapate kutubu. Ninataka nikuambie kwamba Yesu alikuja kwa ajili ya wakosefu na wala sio kwa ajili ya watakatifu. Mimi na wewe tuko wakosefu na wala sio watakatifu, na ndiyo maana akaja hapa ulimwenguni. Tungekuwa watakatifu asingalikuja. Watakatifu aliwaacha mbinguni, lakini sisi ambao tumekuwa na upungufu na dhambi, wakosefu, ndio alikuja sasa atutoe kwenye ukosefu na atupeleke kwenye utakatifu, atuondolee dhambi na atupeleke kwenye neema, mahala palipo pazuri. Tunadhani kwamba wakati mwingine tunadhani kwamba Yesu ni kwa ajili ya watakatifu. Yesu si kwa ajili ya watakatifu, ni kwa ajili ya wakosefu. Na hii ndio inayotupelekea wakati mwingine tunadhani kwamba Yesu, kanisa ni kwa ajili ya watakatifu. Kumbe sio. Kanisa ni kwa ajili ya wote. Ndani ya kanisa kuna watakatifu, kuna wakosefu. Ndio maana utakuta watu wengine hawaendi kanisani, wanasema mimi sio mtakatifu, acha watakatifu waende kanisani. Kumbe Yesu hakuja kwa ajili ya hao watakatifu, wana nafasi yao. Amekuja ili awafanye hawa walio wa dhambi, wakosefu, watoke kwenye ukosefu na dhambi, waende kwenye utakatifu. Yesu daima anawakimbilia wale ambao ni wakosefu, kitu ambacho ni kinyume kwamba Yesu anawakimbilia, sisi tunawakimbia. Yesu anafuata, sisi tunawaacha. Yesu anawatafuta, sisi tunawapoteza. Ni ukweli kwamba sisi wanadamu mara nyingine hatupendi kukaa na mtu anayeonekana mkosefu, hatupendi kukaa na mtu anayeonekana mwenye dhambi, hatupendi kukaa na mtu ambaye anaonekana ana tabia mbaya. Tunamfukuza, hatumtaki na wala hatutaki kuwa karibu naye. Lakini Yesu anamfuata, anamuweka karibu ili aweze kumwokoa, anakaa naye ili aweze kumsaidia. Mtu yeyote mwenye shida, ndugu yangu, usipoweza kumfuata pale alipo, utamsikia tu kule na hutaweza kumwokoa kwa sababu yuko mbali na wewe. Muweke karibu mtu mwenye shida, mfuate karibu mtu mwenye shida, kaa naye karibu yule mtu mwenye shida, usimkimbie, usimuache, usimfukuze, bali mlete karibu, aonje upendo kutoka kwako, aonje neema kutoka kwako. Hapo ndipo unapoweza kumsaidia. Yesu anakaa na hao watu, mara nyingine sisi tunawatenga. Usije ukamhukumu mtu wala kumdharau mtu Eti kwa sababu kwamba ni mdhambi au ni mkosefu. Jitahidi kukaa karibu na mtu yule badala ya kumfukuza mbali. Mpe nafasi ili uweze kumsaidia. Usipompa nafasi ya kuwa karibu, ataishia kule mbali. Hata mimi na wewe tukikosana, kwa kawaida mara nyingine ule ukaribu unapungua, tunakaa mbalimbali. Sasa tunachotakiwa kufanya, tuvunje ule utaratibu ambao ni wa ulimwengu, tuende katika utaratibu wa kiinjili. Utaratibu wa kiinjili ni kuwaendea wakosefu, kuwaendea wadhambi, kuwaendea wanaotuudhi, kuwaendea wale wanaoonekana hawafai, ili tuweze kuwaweka karibu na hatimaye tushikamane na kuwa kitu kimoja. Jambo jingine ambalo ninaweza kukualika ndugu yangu, Lawi alipokutana na Yesu Kristo alimkaribisha nyumbani, wakala, wakanywa, wakafurahi, japo watu walimshangaa. Ninakualika kitu kimoja, acha watu wakushangae, acha watu wakuone kama vile umekosea, acha watu wakuone kama hufai vile vile, lakini fanya bidii na juhudi ya kumkaribisha Yesu nyumbani kwako. Akae nyumbani kwako, akae na nyumbani kwako ni moyoni mwako, akae maishani mwako, akae rohoni mwako. Mkaribishe Yesu kwa furaha, mkaribishe Yesu kwa shukurani, mkaribishe Yesu kwa matumaini pia. Mkaribishe Yesu akae katika maisha yako, katika moyo wako, nawe utafurahia maisha yako, nawe utapata baraka, nawe utapata neema. Ninakutakia mahusiano mema na Yesu Kristo, na Mungu akubariki.